Natanguliza kuomba samani Judy wangu we. Yani wewe ndo chaguo langu. Yani wewe ndo kila kitu kwangu. Nimekuacha kwa bahati mbaya Judy. Kila ni kila sishibi mpaka nione picha yako. Yani Judy nakwambia mimi hivi siwezi kulala mpaka wewe. Kiyote hayo ni kwa sababu nimekuacha Solemba Judy.
Maki hapo kwanza nicheke. Ehe, wewe si ndo PDG Yombo? Eti yo, wewe ndo mwanamke gani? Mwanamke shangingi, nitapata mwanamke zaidi yako. Ehe, eti unasema nitokomee wewe au sio wewe?
Jamani, ndo maana nimetanguliza samani, usinitafute nikatoa makucha yangu Judy. Nimekwambia kistaarabu, nataka turudiane, nimemisi vitu vingi.
Yaani wewe mwanaume hujielewi, ndio maana ulikoenda huko nako pia umeachwa. Hasidinari fisadi wa motoni wewe.
Mimi asidi mnali fisadi wa motoni, bora yako wewe galagalauka msukule wa Yuda. Hivi kujishusha kwako ndo wajikuta pisi kali kwa sura gani na weupe ka nyuma ya nyayo?
Hata unishtui. Kumbuka mimi ndo tulizo la moyo wako. Umezunguluka kote huko kaona pale ndo pakurudi. Mimi ndo mtoto wa Kitanga, umezama babu we.
Tulizo la nyoko. Alafu labda nikupe taarifa. Kwanza nilikuwa na kutesti. Jana nimejiunga Freemason, wakaniambia nitoe kafara mtu ninayempenda. Ndo nikaona kuna mbuzi gani hapa, nikaona ni wewe nikutoe kafara. Sasa hebu jiulize, mimi sina hela, alafu kuna ng'ombe wa ibada kama wewe hapo unahitajia kutolewa kafara, nife masikini wa nini?
Hiyo kafara kamtoe baba yako na mama yako mbwa wewe. Mbona hukui kila siku na mambo ya kitoto?
Kwa hiyo mimi hapa nina mambo ya kitoto sikui kila siku. Haya mama, naomba nyonye.
Haya mwanangu jamaa, lakini sasa hivi maziwa yameisha na mnyonyesha mzee Mbandu.
Haya mama, kesho njoo unyonyeshe mbuzi zangu, mama yao kafa. Ndo maana unakonda, kumbe unatumika kunyonyeshea wazee. Maki hapo kwanza nicheke.